Zeka foul. Mustafa cheza na Kagoma. Salum Kipaga. Batambuze. Dathri. Dathri tena. Kagoma. Dathri Yahya. Chezwa foul. Refa anajisacha kwambia njoo hapa. Sogea hapo. Laurian Mpalile. Kadi ya njano inatoka kwa captain wa Tanzania Prisons Laurian Mpalile.
Na ukiangalia kwa muda mrefu sana toka kuanza kwa mchezo huu kulikuwa hakuna kadi yoyote ile ya njano. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mwamuzi alikuwa ametumia hekima kubwa, licha kwamba kuna baadhi ya faulu ambazo zimeweza kutokea, lakini alikuwa bado hajaonyesha kadi yoyote ile ya njano. Lakini utaona mara hii ameamua kutoa kadi yake ya njano, na hii pia huenda ikaongeza sasa nidhamu kwa wachezaji. Tumeona mchezo umekuwa sio wa kukamiana sana, kwa maana ya kucheza rafu zisizokuwa na msingi. Ndio maana tumeona hata kadi ya njano imekawia kutoka katika mchezo huu.
Laurian Mpalile.
Singida United ndio ambao wametengeneza nafasi nyingi zaidi katika mchezo huu wa leo.
Half time Singida United bila, Tanzania Prisons bila. Na amemchezea mpinzani wake Batambuze. Golikipa Aaron kwenye himaya yake. Benjamin Asukile. Kenneth Shafiq Chuku. Shafiki Batambuze. Mundia anamwekea Papi Kambale. Papi Kambale atajilaumu sana kama mechi hii hawatashinda.
Na unaweza kuona utulivu ambao nilikuwa nasema kwamba unakosekana kwa Papi Kambale. Hii nafasi nyingine ya pili ambayo anaikosa katika kipindi hiki cha pili, kwa sababu kuna moja ilikuwa nafasi kama hiyo hiyo, japokuwa alikuwa karibu sana na goli la Tanzania Prisons, lakini akashindwa kuwa na maamuzi mazuri na akapiga mpira ule kwa kuunganisha ukatoka nje. Lakini hii pia ilikuwa nafasi nzuri ambapo hakuwa na haraka kuweza kupiga mpira huo kwa mguu wa kushoto haraka hivyo. Alikuwa na uwezo wa kutuliza na kuangalia engo gani apeleke mpira ule, lakini ameunganisha na amekosesha timu yake Singida United pengine bao la kuongoza katika mchezo huu.
Utulivu wa Papi Kambale si mzuri. Eliuta Mpepo anamwacha mtu, anapindua tena. Eliuta bado anang'ang'ana. Refa anasema yeye ndo amecheza foul. Unaweza kusema wamekaliwa kooni wakiwa ni wenyeji, na dakika 10 zikisalia sasa za kuamua mpambano huu. Batambuze, Mudathir Yahya, Pasi mkaa yule. Salum Chuku anamwekea Batambuze Shafik. Mudathir Yahya Abbas, team captain, anamwekea Yusuf Kagoma, anaweka cross ndani kule, goalkeeper Aaron Kalambo kwenye himaya yake anacheza vizuri. Bado wamekuwa na wakati mgumu sana Singida United. Kuna mtafaruku pale wa wachezaji, kuna mvutano pale wa wachezaji, lakini bila shaka lipo chini ya usimamizi wa referee. Papi Kambale amefura kwa hasira, Yena Alifadhil wamepandishiana munkari ule.
Ni kweli ni kitu ambacho kinaonekana kimetokea kati ya Elfadhil Jumanne pamoja na Papi Kambale, lakini nadhani namna ambavyo wenzao wameweza kuwadhibiti na kuwatuliza ile mukari ni kitu ambacho kinaonekana kwamba kimeisha, lakini wakati mwingine inakuwa sio nzuri sana kwa wachezaji kupandishiana namna hiyo, kwa sababu inaweza kusababisha madhara endapo mwamuzi atagundua kwamba kuna mmoja ambaye amefanya tendo ambacho sicho, na pengine akatoa kadi ambayo inaweza kusababisha madhara kwa timu ambayo mchezaji wake anaweza kapewa kitu kama hicho. Kwa hiyo nadhani wakati mwingine wachezaji inabidi kuwa makini zaidi na vitendo vya namna hii.
Referee yuko pale, wacha tusubirie tuone atachukua maamuzi ya namna gani. Kuna mchezaji anaitwa na referee anawatuliza, tulieni, chezeni mpira. Referee anakuambia njoo hapa Kambale na James Mwasote, wengine nendeni kule, niachieni James Jacob Mwasote na Papi Kambale. Dakika za lala salama, lala kwa buriani. Dakika za bye bye, ukilala hapa ndo hivyo, usubiri mechi nyingine ya mzunguko wa pili. Mudathir Yahya Abbas, Yusuf Kagoma, Kenny Ali Mwambungu anamwekea Chuku Salum. Chuku anaweka pasi mpenyezo ile, Papi Kambale, Mudathir Yahya, Mudathir off, cheza golikipa Aaron Kalambo analala chini, tumpelekee na mto au atanyanyuka? Kairisha huyo, anaondoka Aaron Kalambo. Singida anashambulia lakini bado hajaweza kutegua.
Na kwa namna ambavyo dakika zinaenda, kitu ambacho amekifanya Mudathir Yahya ndicho kitu ambacho unahitaji kukifanya, kwa sababu kwa dakika hizi ni lazima uwe na maamuzi ambayo ni magumu, kwa sababu tayari mchezo unaelekea mwishoni na hakuna bao kwa timu zote mbili. Ndio maana unaona kabisa Mudathir Yahya ameamua kufanya hivyo, licha kwamba alikuwa mbali, lakini anaamua kujaribu sasa kuona pengine atapata nini.
Mechi imechangamka sana dakika za mwisho hizi. Eliuta, refa anasema ni foul, ni free kick ile, kageuza ile ni sita. Dakika 6 zimeongezwa kuweza kuamua mpambano huu wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Singida United wakicheza na Tanzania Prisons. Wajela jela Sumbi anamwekea Kenny Ali, nafasi hiyo, weka ndani kule, yes, yes! Hatimaye jitihada zimejibu. Singida United stoppage time wanapachika bao la kuongoza, wanawapigisha kwata hapa mafande wa Tanzania Prisons wa jela jela, wanaambiwa mguu pande mguu sawa, nyuma geuka, wanakubali kugeuka. Tanzania Prisons wa jela jela wanakubali ngoma yao itikiswe dakika za mwisho. Ni yule yule super sub ambaye amemsema Elinuesia Sumbi anaweka bao dakika za nyongeza. Uwanja anamfua sasa unafurika, uwanja anamfua ni shangwe, nderemo na vifijo. Wanyaturu wanafurahi hapa, wanaona mambo ni super, mambo ni bomba. Build up nzuri sana wanaifanya Singida United. Matajiri hawa wa mafuta alizeti wako kanda ya kati, 1-0, 1-0. Bila shaka Hans van der Pluijm, kocha Muholanzi, tazama Sumbi super finish amefanya.
Nilisi kwa mara nyingine tena wanapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons, ikiwa ni katika uwanja wao wa nyumbani wa Namfua. Kwa hiyo ni rekodi nzuri ambayo inaendelea kuwepo kwa Singida United kwenye uwanja wa nyumbani wa Namfua.
Hivi sasa twende kwa Thabit Zakaria ambaye anaongea na wachezaji wa timu zote mbili wakieleza hisia zao baada ya dakika 90 kumalizika hapa Namfua.
Naam, dakika 90 zimekamilika katika uwanja huu wa Namfua hapa Singida, na wenyeji Singida United kuepukana na yule balaa la Mapinduzi Cup na kupata ushindi wa kwanza, ushindi wa mbinde baada ya kupambana kwa muda mrefu akitafuta bao, na bao hilo lilifungwa na kijana chipukizi kutoka timu ya vijana mtokea bench Sumbi. Sumbi, uliingia kipindi game imeanza huko nje, ukaingia na kwenda kubadilisha matokeo. Hebu elezea ile hali jinsi ulivyokuwa ukitoka nje kuingia uwanjani na mpaka goli linapatikana.
Kwanza kabisa mimi labda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo muweza wa yote. Na nimekaa benchi nimeangalia jinsi mchezo ulivyokuwa na mwalimu ameona mapungufu ambayo yalikuwepo, ndio maana akaamua kunipa nafasi nikafanya usahihi kile ambacho alinielekeza mwalimu wangu. Kwa hiyo nilichokifanya mimi sijafanya kitu ambacho hakipo, nimefanya maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo nimefanya vile alivyokuwa anahitaji mwalimu, tumepata ushindi, namshukuru Mungu kwa hilo.
Wewe wakati uko nje ukiangalia mchezo unaenda, uliona kuna maeneo gani ambayo yalikuwa hayafanyiwi kazi na ukasema nikiingia mimi nitafanya pale, ukiacha maelekezo ya mwalimu?
Tumepata nafasi nyingi zilizopungua nafasi 7. Kiukweli kama tungezifanyia kazi manake hii mechi tungetoka na magoli kama 5 au 6. Lakini namshukuru Mungu tumeingia, nimepata nafasi moja tu, hiyo hiyo nimefunga goli. Kwa hiyo labda kama ningepata nafasi nyingine labda ningefunga goli.
Basi hiyo nafasi bila shaka utaipata kwenye mchezo ujao. Na huyo ni kijana ambaye ameamua matokeo kwenye mchezo wa leo. Lakini pia niko na nahodha wa Tanzania Prisons. Wamecheza kwa muda mrefu, wametumia nguvu nyingi, lakini dakika ya mwisho wakalegeza na tefani na kuwaruhusu wenyeji kupata bao. Laurian Mpalile yuko hapa atuelezee hasa kilitokea kitu gani mpaka wakashindwa kukaza mpaka dakika ile na kuruhusu Singida kupata goli. Laurian, mlipoteza nidhamu ya mchezo, mlichoka sana au nini kilitokea?
Hapana, sisi tactical discipline tulikuwa vizuri, lakini kama unavyojua ni kwamba tumeweza kufanya mistake dakika ya mwisho kabisa, wenzetu wameitumia. Lakini kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufuata maelekezo ambayo mwalimu alikuwa ameyataka. Lakini kwenye mpira kuna makosa, tumefanya kosa moja, wenzetu wameitumia, basi tunawapa ushindi wenzetu. Tunawashukuru wenzetu kwa kucheza vizuri na wameweza kupata goli moja.
Hamkuonekana kushambulia sana. Ulikuwa ni mkakati ambao mlikuwa nao toka mazoezini au mli pale pale kwamba baadaye kwa siku kwa sababu walikuwa wakiwashambulia sana ikabidi mrudi nyuma?
Hapana, kitu cha kwanza kabisa sisi tuliwaheshimu Singida. Kwa hiyo tulivyoheshimu Singida hatukuweza kufanya moja kwa moja kwenda kushambulia, na wenyewe wako nyumbani, sisi tuko ugenini. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulikuja na tahadhari ya kuheshimu Singida kwamba ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi tulivyokuja na tahadhari kusema kwamba sisi tutakuwa tunashambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza. Ndio kitu ambacho tulikuwa tumekifanyia mazoezi, ndio kitu ambacho mwalimu alikuwa ametuelekeza kuja kucheza mchezo wa leo. Lakini kikubwa tunaweza kushukuru tumeweza kumaliza mchezo huu leo pamoja na kwamba tumefungwa. Mwanzo wa mchezo huu hapa nafikiri ndio maandalizi ya mchezo unaokuja dhidi ya Njombe Mji Mbeya.
Asante sana. Laurian Mpalile akisema mchezo huu unaanzia safari nyingine kuelekea mchezo ujao dhidi ya Njombe Mji ambao jana walicheza na Mwadui katika uwanja wa Mwadui Complex na Mwadui wenyeji kuhangaika mno kutafuta magoli ya kusawazisha.